Ndo sasa ndo kupigwa x-ray ya mwili yote, ndo ugonjwa ukapatikana pale. Ndo madokta wakaniambia nyonga zako, vichwa vile vya nyonga vimesagika, havipo. Ambao hata nikitaka kujisaidia mama hawezi kuninyanyua peke yake. Kwa hiyo navumilia hata kama ni haja ndogo, ni haja kubwa, navumilia hadi watoto jioni wanapotoka shule. Na changamoto kubwa nyingine ni chakula. Yaani unakuta nakunywa dawa hadi natetemeka njaa, watoto wanatoka shule hamna kitu.
Mtazamaji wa Global TV, leo hii tumeweka kambi katika kata ya Mahina, wilaya ya Nyamagana, jijini Mwanza. Lengo ni kumtembelea Happyness Benedict ambaye amelala kitandani kwa muda wa miaka 4 akiwa na matatizo yanayomsumbua. Tumezungumza naye au tunakwenda kuzungumza naye moja kwa moja ili kujua ni nini ambacho kinamsumbua na ni nini hitaji lake kwa Watanzania mpaka kufikia hitaji la kuzungumza na vyombo vya habari. Mimi ni Johnson James.
Naitwa Happy Benedicto Rugemalira. Mimi ni mzaliwa wa Bukoba, ila tumekulia Mwanza. Tumekulia, tulikuwa tunaishi Mwanza Mabatini, ila baadaye tulikuja tukahamia huku Mahina, naishi na mama na watoto wangu wawili. Kabla sijaanza kupata matatizo ya kuumwa, nilikuwa naishi Kahama. Nilienda Kahama kutafuta maisha. Mungu akasaidia nikawa nimepata ka grocery hapo, nikawa nafanya ka biashara ka grocery, napata mahitaji namrushia mama huko Mwanza na watoto wangu wanasoma, nikawa nawasomesha. Na mimi ndio baba, ndio mama. Mama ananitegemea mimi na watoto walikuwa wananitegemea mimi kimasomo, kimavazi, hadi chakula nilikuwa najitahidi ninachopata namkumbuka mama natuma. Basi mama alifanikiwa kuzaa watoto 7. Kati ya watoto 7 walisha dada, akiwepo dada yetu wa kwanza ndo alifariki miaka ya nyuma sana. Kakaangu alifanikiwa kupata kijana wa kiume mmoja, alifariki na yeye miaka ya nyuma. Hapo katikati wakawa wamefuata dada zangu wawili, akawa amefuata mwingine kabla yangu mimi, akawa amefuata mwingine tena akawa amefariki na yeye ndo nikazaliwa mimi, ambaye ni mtoto wa sita. Mimi ni mtoto wa sita na mdogo wangu ambao yupo. Kwa hiyo Mungu alifanikia tumebaki wanne kati ya watoto 7, ambao dada zangu wawili na mimi watatu na mdogo wangu wanne ndo tuliobaki. Mimi ni mama wa watoto wawili. Wa kwanza wa kiume ana umri wa miaka 19, wa pili wa kike ana miaka 16. Ila nawalea mwenyewe. Baba yao tangu nimewazaa kwa kweli aliondoka, yani hata sijui alipo, hata mawasiliano naye sina. Yani ni kama tu alinitelekezea watoto. Alinitelekezea kwa kweli, ajui kabisa hata watoto wanaishije, ajui. Nilijaribu kuulizia huku na huku, labda naweza nikapata hata mawasiliano yake, lakini hapana. Wanaoniambia wananiambia huyu hajulikani hata alipo, alishaondoka, yani hata hapa Mwanza hayupo kabisa. Kwa hiyo yani hata mawasiliano hamna na ajui hata watoto tangu nimeachana naye watoto wakiwa wadogo, hata hawajaanza shule. Hadi leo watoto wamekuwa hawamjui baba yao, na mimi ndio mama yao, ndio baba. Mimi kwani sasa hivi natembea kwa kubebwa na watoto. Ilianza tu changamoto tu ya yani kama mtu anaumwa tu kawaida tu, nichukulia tu ni hali ya kawaida homa. Homa ilivyoanza nilikutwa na manjano, nikakutwa na malaria kali sana. Ndipo waliponiwekea drip na tiba zikaanza za malaria. Hatimaye Mungu alisaidia malaria nikapona, manjano nilokuwa nayo na yenyewe nikapona. Kwa hiyo ikabaki changamoto ya maumivu ya mifupa. Ndio iliyobaki hiyo changamoto ambao hata madokta walishindwa kujua ni nini. Ndipo waliponiambia nianze mazoezi ya mwili, labda itakuwa ni shida tu ya mazoezi. Basi nikawa natibiwa hivyo hospitali mbalimbali.
Nilikuwa na uwezo kipindi hicho, nilikuwa na uwezo wa kujitegemea mwenyewe kabla sijafikia hatua hii ya kubebwa. Nilikuwa najitegemea mwenyewe, nilianza tu mguu mmoja kuuma sana na changamoto tu ya kuumwa tu kawaida tu homa homa, nikawa nachukulia tu ni homa tu nitapona, na huu mguu ni hali labda umeshtuka, labda baadaye utakuwa sawa. Nilipopelekwa kwenye vipimo, nilianza Seketule Mwanza, hapa kuna hospitali ya Seketule, mama alinipeleka nikapigwa x-ray, ikaonekana tu ni hali ya kawaida tu, anasema ugonjwa si hatuuoni, tunaona mifupa yako iko sawa. Lakini mimi kipindi hicho maumivu yalikuwa makali sana, silali usiku na nikulia tu usiku, yani sina uwezo kabisa, yani hata wa kutembea tena. Mguu mwingine ukafuata, mguu wa pili, nikarudi tena x-ray mara ya pili, lakini dokta anasema mbona sisi tunaona hauna shida kwenye mifupa, tunaona uko sawa, we jitahidi mazoezi utakuwa sawa. Nikawa nimeanza mazoezi 2020 kwenye hospitali ya Seketule. Nimeanza mazoezi hivyo hivyo, naenda nafanywa mazoezi, lakini maumivu ni makali sana, ambavyo ninavyoendelea kwenda ndo nilivyoshindwa kabisa, hata mazoezi yakanishinda kabisa. Kwa hiyo nikawa ni wa kubebwa tu sasa. Tangu 2020 nikawa naanza kubebwa, sina uwezo tena wa kutembea kama zamani. Madokta hapo Seketule wakaniambia basi itabidi tu urudi nyumbani, ila jitahidi tu hata hapo nyumbani huwa unajitahidi mazoezi wao nakufanyia hapo hapo nyumbani, kwa sababu uwezo ule wa kuwa nahudhuria hospitali ulishindikana, kwa sababu ni gharama kunitoa nyumbani na pikipiki hadi kufika hospitali ni gharama kubwa, kwa siku 8,000 kwenda na kurudi, kwenda 4,000 kurudi 4,000. Na hapo mazoezi nimepangiwa kwa wiki nafanyiwa mara 5. Yaani kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, mara 4 kwa wiki, ambao ni kwenda kurudi 8,000, kwenda kurudi. Sasa gharama hii ikawa sina. Nikamwambia dokta, mimi uwezo wa kuja na kurudi kila siku hizo wiki siwezi. Ndo dokta akaniambia basi chonga mbao wawe nakufanyia nyumbani, siku unapata nauli unarudi hospitali tunakufanyia sisi, siku una nauli ufanyie mazoezi nyumbani. Na kweli nikafanikiwa kuchonga lio limbao, watoto wakaanza kunifanyia nyumbani mazoezi na mama. Lakini ilifikia hatua hata yale mazoezi ya nyumbani nikashindwa, miguu ikakataa kabisa, mifupa ikagoma, hata kusimama siwezi. Ikawa sasa ni wa kulala tu, hata kukaa ikawa ni changamoto, kukaa sana nikawa siwezi, nikikaa kidogo maumivu makali na nalia nakuwa nalala. Basi ilivyofikia hivyo mazoezi imeshindikana, ndo nikawa nimerudishwa nyumbani. Ndo nikawa nimeelezea, kuna rafiki yangu mmoja nikawa nimemuelezea mimi Seketule imeshindikana mazoezi, nimeambiwa tu niishi nirudi tu nyumbani. Ndo akaniambia basi natakiwa tupate mchango, upate bima kubwa, ufike Bugando. Bugando kuna vipimo vikubwa, ukishapata hivyo vipimo vya mwili wote ndo tutajua chanzo ni nini shida. Na kweli huyo dada akajitahidi, huyo rafiki yangu anaitwa Mele, popote alipo Mungu ambariki sana, akajitahidi kwenye grupu lake akawachangisha wenzie, ikapatikana bima kubwa. Ndo nilipofika Bugando sasa, ndo kupigwa x-ray ya mwili wote, ndo ugonjwa ukapatikana pale. Ndo madokta wakaniambia nyonga zako, vichwa vile vya nyonga vimesagika, havipo, na hata mazoezi uliokuwa unayafanya ulikuwa unazidi kuzisaga zile nyonga. Kwa hiyo wewe hutakiwi kufanya mazoezi tena ya kukutembeza, natakiwa upate tiba ya kuwekewa nyonga. Nyonga nyingine hizi hazifai na zimeisha kabisa na vichwa vyake havipo. Ndio nilipopata taarifa hizo Bugando, ambao ni mwezi wa kwanza mwaka huu. Lakini tangu kipindi chote naanza kuumwa nilikuwa sijapata nani yoyote, yani taarifa yoyote kuhusu mimi kuumwa kwangu. Taarifa kubwa nimekuja kuipatia Bugando kwa madokta, ndo walivyonipima wakasema hutoweza tena kutembea hadi uwekewe nyonga nyingine. Yaani ninavyojisikia ni maumivu. Maumivu ni makali sana kwenye nyonga, nyonga na Lakini nilimuuliza dokta, sasa mbona nyonga zinauma na magoti au na magoti yamevunjika? Kwa sababu maumivu na makali sana kwenye magoti na nyonga. Dokta aliniambia au maumivu unayosikia kwenye magoti ni kwa sababu ya nyonga. Hizi nyonga zilivyovunjika hizi ambazo hazina vichwa vyake, Au maumivu ninayopata ndio yanayopelekea hadi kwenye magoti. Kwa hiyo magoti yenyewe yako sawa, hayajavunjika. Yanauma ni kwa sababu kupitia hii nyonga, kwa sababu nyonga ni mfupa mkubwa ambao unaokuwezesha wewe, ndio unaosababisha wewe uweze kusimama na kutembea. Kwa hiyo ni maumivu ninayoyapata ni makubwa sana, ambavyo yanipelekea yani hata hapa kukaa, nilikuwa nimelala kutwa nzima humo ndani. Ndio yalionipelekea yani siwezi hata kukaa hapa nakaa, lakini maumivu nayasikia makali sana. Tulivyopata hizo taarifa mara ya kwanza, daktari anatuambia, cha kwanza tuliuliza tunaweza tukapata sehemu ya msamaha labda, maana mle Bugando kuna Bwana Huruma. Niliomba, naomba nionane na Bwana Huruma niweze kumsikia kama naweza nikapata msaada kwa hili. Walinielekeza kwenye chumba cha Bwana Huruma huko huko Bugando. Tukaenda na mama, nikawa nimemuelezea Bwana Huruma yeye alichosema, yeye ana punguzo labda kama ingekuwa nyonga zinapatikana humo humo, kuna punguzo labda ningepunguziwa kidogo kwenye hizo gharama, lakini wenyewe hawana uwezo wa kupunguza hiyo gharama kwa sababu nyonga hazipo hadi zitolewe Dar es Salaam. Ndo alichoniambia hivyo. Wao wenyewe kwa hilo hawawezi. Walichoniambia madokta, gharama ya kupata, yani nyonga kupatikana, zinapatikana ni Dar es Salaam Muhimbili. Na wakaniambia hivi, kwa hapo Bugando wanaekea kwa milioni 7 mguu mmoja. Lakini nikiwa Dar es Salaam wakaniambia nyonga zenyewe ukienda kuwekewa kwa Dar es Salaam ni milioni 12 kwa mguu mmoja. Ndio wakaniambia wenyewe hapo wanaekea kwa milioni 7. Kwa hiyo kuzipata hadi mimi nitafute hiyo hela waniagizie ndio nitibiwe hapo kwao Bugando. Waliniambia ni milioni 7 mguu mmoja, ambao miguu yote miwili ni milioni 14. Ambapo niliwaomba nikasema mimi sina uwezo na mamangu huyu hapa umri umeenda na mimi ndo alikuwa ananitegemea, hatuna uwezo huo wa milioni 14. Wakasema kwa kweli wenyewe hawana uwezo kunisaidia zaidi ya hapo, na wakaniambia ikipatikana hizo nyonga punguzo hata la kunifanyia operation ndo wana uwezo wakanifanyia punguzo la kunifanyia operation, lakini nyonga zikipatikana wenyewe ndo wanaweza kanifanyia punguzo kupitia hata ile bima yangu ambayo nilionayo, ndo na uwezo wa kunifanyia punguzo ili kunifanyia operation ili wanipandikizie nyonga. Na sisi hatuna uwezo, ila nilikuwa naomba Watanzania wenzangu, naombeni mnisaidie. Na mimi ndo nilikuwa mama ndio baba, na watoto wangu wawili wamefaulu form 3, na hapa penyewe nimeanza kuumwa wenyewe wako la sita. La sita wanamalizia kuingia la saba, lakini Mungu alivyo mwema wakafaulu kuingia form 1 hadi form 3 sasa hivi wapo. Wanafikia tu hadi wanakosa makaunta buku ya kwenda nayo shule. Ambapo hadi nakaa ndani nalia, nalia na mengi, nalia na malazi, nalia na watoto, wananililia mama, hatuna hata makaunta, sasa tufanyeje? Lakini kwa Mungu wanaokuja majirani wanajitolea kuwanunulia hivyo hivyo kidogo, hadi uniform wanaenda, kama kuna huyu wa kike uniform imeisha kabisa, anaenda sketi imeisha hivyo hivyo, lakini namwambia soma, Mungu ndo ni mwema, lakini nikipona hizi changamoto zitaisha, kwa sababu nitakuwa na uwezo wa kufanya biashara yoyote. Kwa hiyo naomba Watanzania wenzangu, Mama Samia, mama yangu, nakuomba, Umi mwalimu, naomba unione mama, nateseka. Watanzania wote, hichi kipindi cha Kwaresima, kipindi cha Ramadhani, kutoa ni moyo, naombeni mnisaidie, wala sio utajiri. Chochote mlicho nacho mnisaidie. Mimi kikubwa nalilia tu matibabu. Naomba msaada wenu. Na dokta alinihakikishia kwamba ukipata hizi nyonga utarudi kama zamani, kwa sababu sijaparalaizi. Miguu yangu huku ina nguvu, ina nguvu na haijaparalaizi kusema hivi imepooza, hapana. Ina nguvu, shida ni juu tu, nyonga ndo siwezi kusimama kabisa. Yaani hata kuna kipindi nilikuwa nalazimisha kusimama kabisa, lakini nahisi huku yani mawasiliano hayapo kabisa yani.
Kwa hiyo daktari alinihakikishia ukifanikiwa matibabu una uwezo wa kufanya shughuli zako kama zamani. Kwa hiyo naomba Watanzania, naomba rais wangu Mama Samia, popote ulipo huko unione mwanao anateseka. Waziri Ummy, na kuomba mamangu na Watanzania wote mnaoniona, mtakaoguswa, naomba mnisaidie sana. Mamangu anateseka sana. Changamoto nayoipitia sasa hivi ni kubwa sana, kwa sababu kama watoto wakiwa shule nabaki na mama ndani, ambao hata nikitaka kujisaidia mama hawezi kuninyanyua peke yake. Kwa hiyo navumilia hata kama ni haja ndogo, ni haja kubwa, navumilia hadi watoto jioni wanapotoka shule ndo waje wanibebe, wanisaidie niwe safi. Lakini kama watoto hawapo, mama anateseka. Na changamoto kubwa nyingine ni chakula. Na kunywa dawa kali nilizopewa hizi Bugando. Kuna dawa nilipewa, nilikutwa na vitamini B 12 iko chini. Kwa hiyo kuna dawa nilipewa na kunywa za kuongeza vitamini. Kwa hizo dawa zinatakiwa ule. Yaani unakuta nakunywa dawa hadi natetemeka njaa. Watoto wanatoka shule hamna kitu. Mimi wananikuta nalia tu, mama nini, naambia nimekunywa hizi dawa na natakiwa nisiharibu dozi. Na njaa, chakula yani shida sana. Nilikuwa naomba Mungu awabariki, awape yani nguvu. Watanzania mnisaidie. Mimi nipo Mwanza, Mwanza Maina, Maina njia panda. Ukifika tu Maina njia panda, yani ni hatua chache tu unafika nyumbani. Atakayependa kunisaidia ndugu zangu, mtakaoguswa, ukipenda kuja kuniona, ukipenda tu unitumie hata chochote kwenye simu, namba yangu ya simu ni 0745 72 50 mwisho 47. Namba yangu ya simu hiyo ya Vodacom. Jina linatoka Happyness Benedict Rugemalira.
Majina yangu ni Selina Kengere Shirangi.
Ni mtoto wako wangapi?
Huyu ni mtoto wangu wa sita kati ya watoto wangu saba. Mimi ni mjane. Huyu binti yangu ndiye alikuwa msaada kwangu pia na kwa watoto wake. Sina kazi, sina hata mtaji wa kusema nitafanya tu biashara tupate riziki ya kula. Nipo tu nyumbani nauguza miaka 4 tangu augue. Mpaka tunakosa hela ya kula, hatuna. Tumeshaombaomba kwa marafiki, ndugu na jamaa, twakula siku moja, kesho mnashinda. Inabidi tuvumiliane na shida hizo hizo. Tangu augue yuko kitandani miaka 4 sasa. Ni wa kubebwa na watoto wake.
Pengine
Ndugu zake waliokuwa wanatoa misaada walikuwa wawili, nao wakaja wakaugua ugua, wamo nyumbani wanaumwa. Ndugu tu wa mbali, sio kwa kusema kuzaliwa naye au. Walikuwa wanajitolea kama msaada tu huko hospitalini, kulipia dawa tunazonunua. Sasa mwishowe na yeye huyo ndugu yake wa kiume akaja kaugua naye, akawa mgonjwa. Mpaka leo hii ninavyoongea na yeye hajapata nafuu. Najisikia vibaya kwa kweli kuona mwanangu anateseka kitandani, ni wa kubebwa leo hii, alikuwa mzima na nguvu zake. Najisikia vibaya kuona watoto wake ndio wanambeba, ambavyo yeye ndiye angekuwa anawasaidia. Sasa watoto ndio wamekuwa wa kumbeba. Mimi mwenyewe ni mzee, sina nguvu, nimehangaika naye tu hospitalini. Kwa hivyo hivyo naomba msaada kwa wagonjwa ambao wana nguvu, wananisaidia kubeba, kumshusha ili ajisaidie. Yaani mpaka nimerudi nyumbani sasa nikaona msaada wa watoto ndio wananisaidia na wanaona bibi amechoka. Tuwe tunamsaidia. Sina jinsi yoyote. Watanzania mnisaidie. Yaani anayeguswa naomba msaada wake. Mama Samia mtuhurumie mama. Katika watoto wangu hawa niliobaki nao wanne, hamna hata mmoja aliyewahi kuugua kama Happyness.
Huyu ndiyo nimeona akiwa amepata mateso mno. Wale wengine walikuwa hawajawahi kuugua. Huyu ndio wa kwanza kuugua hivi. Yaani katika familia yangu na wa ndugu zetu wote sijawahi kuona naye ugua nyonga hizi. Nimezionea kwa huyu binti yangu tu, ndio nimeonea kwake. Tunaishi shida tu, shida. Chakula hamna, hata kahela kakujikimu kwenye mtaji mdogo mdogo hamna, tupo tu. Kwa kweli sijimudu kwa lolote. Sina hela yoyote. Tangu alipoanza kuugua nikauza tu vitu tuote twa ndani, mpaka nguo nilizokuwa navaa kwenda kusalia nikapiga bei ili kuhudumia hospitalini. Hapa ndani sina chochote, niko hivi hivi, yaani sina pa kutegemea popote pale. Vyombo vyote tuliuza vya ndani, lakini sijapata mafanikio ya kupata nafuu kusema amepona, hamna. Sasa hizi milioni 14 sina uwezo wa kuzipata. Naombeni tu msaada, mnihurumie, mnihurumie baba zangu, mama zangu, Mtanzania yeyote aguswe na neno hili jamani, msaada. Nalia, nalia Watanzania wenzangu, munisaidie sana, munisaidie. Kutoa ni moyo, sio utajiri. Na waombeni Watanzania wote.
Umemsikia vilivyo Happyness ambaye ameeleza matatizo yake, ni nini ambacho kinamsumbua, na hitaji lake zaidi ni kupata zaidi ya milioni 14 ili aweze kutembea tena, aachane na adha hizi za kupata msaada kutoka kwa watoto wake ambao kimsingi yeye ndo alikuwa anahitaji kuweza kuwasaidia katika kipindi hiki ambacho wao wanamhitaji zaidi. Tuwaombe Watanzania wanaomuona Happyness waweze kumsaidia kiasi cha fedha ambacho yeye mwenyewe amekitaja kupitia namba zake za simu ama kwa kuja kumtembelea hapa nyumbani kwake ili aweze kutembea kama zamani. Mimi ni Johnson James na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.